Samia Suluhu Hassan oye! Jembe letu Mtasingwa oye! Na nyinyi wote oye! Ndugu zangu wana Bukoba mjini, kwanza naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kwa kutupa fursa ya kuwa mahali hapa. Ndugu zangu wana Bukoba mjini, cha kwanza kabisa naomba niwashukuru kwa vibe hii ambayo nimeiona mahali hapa, na kwa vile Bukoba mjini ni sebule la mkoa wetu wa Kagera, wanasema dalili ya mvua ni nini? Sasa ndugu zangu wana Bukoba mjini, tumekuja wabunge wateule kutoka chama chetu cha Mapinduzi, majimbo yote 8 ya mkoa wetu wa Kagera, kumuunga mkono jembe ambalo Chama cha Mapinduzi katika mchujo wa kupata wagombea, ndugu yetu Mhandisi Mtasingwa, Chama cha Mapinduzi kikaona ndiye tumlete hapa kwa ajili ya kuhakikisha anapokea kijiti kutoka kwa mdogo wangu Byabato, na yeye tunasonga mbele. Mdogo wangu Byabato tulifanya kazi wote kwa kushirikiana, mnajua mimi ni kaka yake. Lakini Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya vijana. Wakasema Byabato, kijiti chako apokee Mhandisi Mtasingwa. Mbwenu Bukoba mjini mtasasa. Mimi nilishirikiana na Byabato nikiwa waziri wa ujenzi. Mliniona nikiwa nakuja hapa kukabidhi barabara ya njia 4 kutoka Rwamishenyi roundabout kuja hapa stendi ya mjini. Na katibu wetu wa wilaya amesema kwamba Byabato ni mwanasheria, alisimamia mikataba barabara ya njia 4 kutoka Rwamishenyi roundabout kuja hapa stendi, lakini kwa mapenzi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tunawaongezea hii barabara ikamilika ya njia 4 itaenda mpaka kwenye stendi mpya inakojengwa. Lakini vile vile baada ya hapo tutapeleka barabara ya njia 4 mpaka custom. Sasa Engineer Mtasingwa mimi nimefanya naye kazi wakati niko waziri wa ujenzi. Ni kijana mchapakazi. Ile mikataba ambayo Mheshimiwa Byabato aliisimamia, sasa tumepata mhandisi wa kwenda kusimamia yale mamiradi. Bukoba mjini oye! Mwakola muno na Karagwe abaraja kuterekura Karagwe na nyeni sababu nzale batata bakama.
CCM oye! Mama Samia safi! Bado sijasikia, naomba tuweke mikono hapa, Mama Samia aone kwamba ni shukurani ya kumleta Engineer Johnston Johansen Mtasingwa. Mama Samia mitano tena! Mama Samia safi! Tuseme asante mama, asante mama, tutakupa kura. Wewe ni jembe, umetuletea mtoto. Asante sana. CCM oye! Mimi sina mengi ya kusema. Sisi katika maisha yetu ni watu wa vitendo. Ukisema barabara unaiona, ukisema nyumba unaiona. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema wote kuja katika sehemu hii ili kuweza kunisindikiza kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo letu la Bukoba mjini. Mimi tulikuwa watu 14. Sio kwamba mimi ni bora sana kuliko wengine, ila mimi ndio nimeteuliwa katika washindi 14. Wenzangu wote ni washindi, ila katika washindi wamemchagua mmoja, wote tusingelikuwa washindi. Neno moja ni waombe, moja tu, ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kufanya jambo lolote. Mnaujua mchwa, gari kigonga kichuguu inadondoka idondoki. Je, mchwa ni wakubwa au ni wadogo?
Kwa nini wanajenga kitu kikubwa? Kwa sababu wote wana mshikamano na umoja. Kwa hiyo tukishikamana tutafanya jambo moja kubwa sana. Nishukuru sana Chama cha Mapinduzi kuanzia halmashauri kuu ya wilaya, mkoa, taifa kwa kuweza kunipendekeza mimi na kuwa mgombea wa nafasi hii. Lakini niwashukuru wana Bukoba wote, wote wana CCM na ambao sio wana CCM. Kwa umoja wetu huu nafikiri tutaipeleka Bukoba pale inapopaswa kufika. Niwaahidi jambo moja, mimi ni mhandisi wa barabara kwa muda mrefu sana. Alipoishia Byabato na Chama cha Mapinduzi, mimi ndipo naenda kuanzia kwa kasi. Sio kutembea kwa kasi. Miradi ya zamani na miradi mipya ambayo iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani tuna miradi mingi sana. Niwaahidi, mimi nikienda kwenye barabara siendi kukagua, naenda kusimamia. Nikienda kwenye kingo za mto siendi kukagua, naenda kusimamia. Nikienda kwenye barabara zile za World Bank zinazojengwa, mimi najua barabara inafanywaje, hela inapatikanaje, wanasimamiaje, wanafanyaje, chini ya bosi wangu mkubwa sana. Mkiona ubora tulionao huu umetoka kwa mheshimiwa waziri wetu. Ametuongoza vizuri, kwa hiyo akatoa vijana na sisi tumeibuka. Na ahidi sitawaangusha wana Bukoba kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa upendo wetu, tutafanya mambo makubwa sana. Lakini haya mambo yote yatafanywa tukiwa na nidhamu. Mkubwa akamheshimu mdogo, mkubwa akamheshimu mdogo na mdogo akamheshimu mkubwa. Lakini wana CCM niwaombe jambo moja. Uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha. Ili niliombe kwa dhati sana. Sana sana sana. Sisi sote tuwe kitu kimoja sasa. Tushikamane. Asitokee mwana CCM yeyote kumuona mwingine alikuwa sio bora na mimi ndio bora. Niwaambie kitu kimoja, tulikuwa watano. Tulikuwa tunatembea kwenye Land Cruiser moja. Tunakula chakula sahani moja. Tunakunywa maji sehemu moja. Hakuna mgombea yeyote alimtumia SMS mwenzake ya kumbagaza au kumsema vibaya. Nilipopata uongozi kuteuliwa, wote wamenitumia heri na wameahidi kunitumia yale mema yote waliokuwa nayo ili mimi niyatekeleze. Sasa na sisi wafuasi wetu tuangalie hilo, kama sisi tunapatana na sisi tuungane kwa pamoja, tupendane kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja. Tukishikamana ndio uwezo wa kuweza kupata kura nyingi sana. Furaha mlionayo itaonekana kwenye box la kupigia kura kwa Mama Samia. Wanaosema Mama Samia safi, Mama Samia safi, Engineer Johnston Johansen Mtasingwa oye! Bukoba oye! Mimi sina cha kusema. Sasa hivi naomba tusindikizane kwenda kuchukua fomu. Takuwa mstari wa mbele hapo kutembea. Wenzangu wa madereva wa pikipiki, mimi siwaiti bodaboda. Mimi mwenzenu nimeendesha pikipiki miaka 8. Ila huwezi amini nikiwa Karagwe. Anayejua Karagwe anyoshe mkono. Nilikuwa naweza kutoka Kayanga, nkaenda Bugene, nkaenda Chonyonyo, nkaenda Chanya, nkaenda Nkwenda, nkaenda Murongo kupitia Rwabunuka, nkapitia chini barabara kutoka Murongo kupitia wapi hapa Ndama, Kigarama, kote kwa pikipiki na kurudi. Kwa hiyo mimi nathamini sana watu wote kwa sababu nimetoka mazingira hayo hayo. Kwa hiyo mtegemee makubwa kutoka kwangu.
Kweli wewe kijana wa Bashungwa, kweli wewe kijana wa Bashungwa, unajua vijiji vyote.
Watu wote wauza mahindi wananijua hapa. Mimi nimeuza sana mahindi ya kuchoma hapa mjini. Ukienda Kengere Tatu pale wote wanajua. Ukienda sokoni wauza nyanya wananijua. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa wote na ninafikika. Sina mtu nyuma zaidi ya wana Bukoba na watu wote wa Bukoba. Karibuni mnitume na mimi niko tayari kutumika. Sauti ya watu ni sauti ya maendeleo. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, vikao vyote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya na taifa kwa kupendekeza jina langu kuwa miongoni mwa watiania wagombeaji wa Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya yote niwashukuru wenzangu wote 14 niliokuwa nao katika mchakato huu. Sisi sote ni washindi, ila katika washindi chama kimemteua mtu mmoja. Niwasisitize wana CCM, sasa tuvunje makundi, sisi wote tuwe kitu kimoja. Sisi wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshinda, sio injinia aliyeshinda. Kwa hiyo wote tuvunje makundi, Kamani kwa pamoja ili tuweze kupata kura za wabunge, madiwani na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.